Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Diamond leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kumposti Zuchu picha zake safi akiwa amependeza, lakini reaction ya watu, comments za watu zimekuwa ni mbaya sana, ni zile za kwamba Diamond kutakuwa na kitu na Zuchu, Diamond atakuwa anamchukua Zuchu, Diamond atakuwa na nini nini, ndio maana Zuchu hataki kutangaza mpenzi wake, ndio maana Diamond hataki kutangaza mpenzi wake. Kwa hiyo hawa watu inaonekana wanachukuana. By the way, sio mara ya kwanza hizi comment kuonekana, watu shagawe kuzusha, washa kutengeneza stories za Diamond kwamba anatoka na Zuchu, lakini inakuwa sio ushikaji kwa sababu ni huyu ni mtu na bosi wake. Diamond kumposti sio kwamba ni kosa, na sio kwamba eti kuna mtu anampangia Diamond usiposti, kwa nini uposti Zuchu? Unajua zile, kwa nini usiposti na Lava Lava, kwa nini usiposti na Mbosso, kwa nini uposti Zuchu peke yake? Kapenda picha naye mwenyewe kama binti yake, anaendelea kumkuza kwa sababu bado kwenye game Zuchu ndo kwanza ya mwaka moja. Kwa Diamond kumposti vile mara kwa mara pia nini, ni kuendelea kumuongezea tu attentions, anaendelea kumuongezea pia watu waendelee kumjua zaidi na Zuchu. Unajua zile kuna watu ambao hawajamfahamu Zuchu kikweli. Sio kwamba eti kwa sababu anasiwa anaimba imba Tanzania wanamfahamu, sio wote wanamfahamu, kwa sababu kupitia Diamond anazidi kukua mtu mkubwa zaidi, unajua. Sasa Zuchu alianza kupost hizo picha, alianza kupost kwenye page yake ya Instagram. Ukiangalia aliposti hapo baadaye siku ameshukuru na Diamond pia akaja akaposti. Ukiangalia masaa ni kama wote masaa mawili, lakini Zuchu ndo alianza kuposti. Diamond baada ya kuja kuposti yeye ikawa ni kesi. Watu wakasema kwamba oh, jamani umeona sasa hivi Zuchu anapostiwa na Mondi. Zuchu aliposti kwa page yake na akaweka kama ka pink, na hapo ni watu walikuwa ni mengi sana. Namuona hapa Wema Sepetu alikuja kwa mtu wa kwanza kwamba hivyo viatu ndo nataka na mimi. Juma Lokole akasema kwamba Zuchu kibonge. Juma Lokole backup akasema kwamba nakupenda sana. Au hapa Platnumz akasema kwamba kaka kazuketu jamani kazuri. Akasema kwamba kamependeza kenyewe. Sasa kwa Mondi, baada ya Diamond kwa amemposti, comment za watu zilikuwa ni zile za ovyo ovyo za kufikiria tu mambo ya negative kwamba Diamond atakuwa anamchukua mtoto, kutakuwa kuna namna hapa. Zuchu baada ya kuwa kupostiwa na Mondi, Diamond akaja akaandika kusema kwamba pink and black, hapa akamtagi pale Zuchu, pink and black, hapa akamtagi Zuchu Zuchure. Hapa maoni ya watu yakawa ni mengi sana kiukweli. Zuchu akaja akacomment akasema kwamba Simba, hapa akamtagi Diamond Platnumz. Huyu akaja kusema kwamba Zuchu mambo dada, unasema kwamba Zuchu kuna kitu wewe na bosi wako. Unasema kwamba Zuchu so cute, lakini kuna kitu hapo na hisi hisi kinaendelea kati yako pamoja na Simba. Unasema kwamba wewe ni mpuzi sana. Unasema kwamba tuheshimiane aisee. Unasema kwamba analindwa na bidhaa yetu asilipuke. Unasema kwamba mbona hujaweka makopakopa kama yote? Kwa nini hujamwekea makopakopa bosi wako? Unasema kwamba the twins are looking forward to the collab. Unasema kwamba kumekucha jamani, njooni muangalie Zuchu na bosi wake. Unasema kwamba ana makucha yake tena, kumekucha ni hatari. Unasema katoto kadogo lakini mihela mingi. Unasema kwamba analindwa na bidhaa yetu. Hii picha inatafuta kabisa. Unasema kwamba mambo ni moto sana jamani. Diva akasema kwamba anampenda Zuchu. Huyo akaja kusema kwamba wewe itakuwa kuna namna na Zuchu, kwamba wewe Simba Diamond Platnumz kutakuwa kuna namna na Zuchu sio bure. Kutakuwa kuna namna na Zuchu sio bure. Yaani anahisi kuna kitu kinaendelea kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz na sio bure. Huyo akaja kumwambia kwamba inaitwa branding. Nyinyi endeleeni kuposti girlfriend, yeye anaposti biashara yake. Acheni ujinga. Hapo anaposti biashara yake na sio hayo mnafikiria nyie. Kila siku mnafikiria tu mambo ya mahusiano, mnafikiria tu mapenzi. Diamond anaposti bidhaa yake. Acheni hizo. Wanasema kwamba atakuwa anammega sio siri kiukweli, hata mimi nahisi hili swala. Wanasema ukweli huo haupingiki. Yaani Mondi na Zuchu kuna kitu kinaendelea. Wanasema kwamba wewe si umefungiwa wewe, maana umbea ni mwingi umekupita. Wanasema kwamba kinachowauma ni nini kwani hata kama akiwa anamchukua Diamond yuko single, alafu Zuchu pia yupo single, alafu ni mwanamke mzuri, kwani nini kinashindikana hapo? Acheni wivu wa kijinga nyie. Wanasema kwamba sura kama umbwa kipapa cha mzara. Jamani, wanasema kwamba yani wewe shabiki mwenzangu wa Manchester ila una akili za kipumbavu. Kila kitu mnafikiria tu wana wanasema kwamba why everyone always judge me after this my story. Wanasema kwamba I'm single lakini nahitaji kupata mwanaume na mimi jamani.
Wanasema kwamba Zuchu na Mondi kuna kitu ambacho kinaendelea kati yao jamani. Wanasema kwamba Yesu anakupenda, mrudie pia. Wanasema kwamba bosi kamposti binti yake. Bosi kamposti binti yake. Mambo ni bulbul, mambo ni mazuri sana. Ya Diamond anatangaza biashara yake. Anachokitaka yeye binti yake endelee kuwa mkubwa zaidi, binti yake endelee kuwa na jina zaidi, na sio mnavyofikiria watu wengine. Mnafikiria tu ujinga kwamba watakuwa hawa watu wananyanduana. Na maana kuna kitu kingine cha kufanyika tofauti na kunyanduana. Mko na fikira ambazo ni nzuri jamani. Kuweza msimfikirie mtu mabaya tu. Fikirieni mazuri, sio kila kitu tu watakuwa wanatoka kimapenzi hawa, watakuwa na nini nini hawa, hapana. Sio kila siku lazima tuwe na fikra hizo hizo. Tuwe nafikiria na vitu vingine ambavyo ni vizuri. Wanasema kwamba lakini sio mbaya Diamond kumposti msanii wake. Kwani hapo nyie mnaumia nini hasa? Diamond kumposti msanii wake mnaumia nini? Acheni wivu wa kijinga huo usiokuwa na maana. Yeah, of course. Wanasema kwamba mbona kina Lavalava aga waposti hata Insta story tu jamani, mbona Zuchu sana? Kwa sababu Zuchu pia ni msanii ambaye ni wa kike peke yake pale Wasafi. Ndio maana anapewa hiyo priority sana ya kuwa anapostiwa mara kwa mara kwa sababu ni yeye peke yake. Wapo kina Mbosso pale, kina Rayvanny, kina Lavalava na wengine hivyo. Kundarini sasa hivi ni kama vile mziki kaacha. Ukiangalia yani ana muda mrefu sana haimbi. Sasa kumposti mara kwa mara kwa kazi gani sasa alionao mpaka aanze kupostiwa? Kwa hiyo ndio maana unajikuta mwamba anakuwa anamposti tu Zuchu kwa sababu huyu mwingine mambo kidogo kama vile kashapumzika mziki, sijui vipi, hata sijui ratiba yake. Unasema kwamba don't judge me jamani. Wanasema kwamba Yesu mambo ni moto sana, kazuri lakini kazuchu. Wanasema kwamba backup account, okay. Wanasema kwamba Simba endelea kuwanyonyesha watoto wadogo kama hawa, endelea kuwanyosha watoto wadogo kama hawa, akili zao hazijakaa sawa. Wanasema kwamba du, mambo ni moto sana. Mambo ni moto, mambo ni bulbul. Mimi nampenda sana Nasibu anavyofanya promotion kwa wasanii wake. Mimi nampenda Nasibu anavyofanya promotion kwa wasanii wake. Ya, bora hata nyinyi ambao mnajua ni promotion jamani, kuliko wale ambao wanafikiria mambo ya ajabu ajabu tu, Diamond atakuwa anatoka naye, Diamond atakuwa anafanya nini. Sio hivyo jamani. Tuwe tunafikiria upande mzuri na sio hicho tunachokifikiria. Hizo ilikuwa ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani, dropisha comment yako hapo nao, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe kujiakishia na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.